Kesi ya kuzini na maharimu watano ambao ni watoto wake wa kuwazaa namba 2, 9, 10, 11 na 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Jackson Naiko miaka 57, mkazi wa kijiji cha Ndaleta hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, imeahirishwa na itasikilizwa baada ya siku 14 kuanzia leo. Kuahirishwa kwa kesi hii imetokana na kukosekana kwa gari la kubeba washtakiwa kutoka mahabusu kwenda mahakamani. Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mheshimiwa Mosi Sasi ameahirisha kesi hiyo kufuatia kutofikishwa washtakiwa hao mahakamani, huku akiagiza mamlaka husika wahakikishe kuwa washtakiwa hao wanafika tarehe inayofuata. Mshtakiwa Jackson Naiko miaka 57, mkazi wa kijiji cha Ndaleta wilayani Kiteto mkoani Manyara, kwa sasa anakabiliwa na shtaka la kuzini na maharimu wake watano ambao ni watoto wake wa kuwazaa chini ya umri wa miaka 18. Jackson amedaiwa kutenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka 2017 hadi mwishoni mwa mwaka 2021, ambapo ndugu jamaa na marafiki ndio waliobaini tukio hilo na kuripoti mamlaka husika. Kitendo hicho imeelezwa kuwa ni kosa kinyume cha kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza a cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Awali akisomewa mashtaka hayo na mwendesha mashtaka wa polisi Inspector Joseph James, mtuhumiwa Jackson ambaye ni baba wa watoto hao alikana shtaka hilo mbele ya hakimu Mheshimiwa Mosi Sasi katika mahakama hiyo. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa upande wa mashtaka na kilichobakia sasa ni kukamilisha kwa ushahidi wao kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki walioshuhudia tukio hilo. Hata hivyo, mshtakiwa anaendelea kuwa mahabusu kufuatia kukosa wadhamini ambao wangeweza kumdhamini kutokana na masharti ya mahakama. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Sasi, hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kiteto, alitaja masharti ya dhamana kwa kila mlalamikaji. Mshtakiwa huyo anatakiwa awe na watu wawili wakazi wa Kiteto na fungu la shilingi milioni 1. Hii leo katika mahakama ya wilaya ya Kiteto, ndugu jamaa na marafiki wa watuhumiwa walifika kwa ajili ya kuwaona ndugu zao na hata kuwapa mahitaji mbalimbali, lakini walishindwa kutokana na kutofikishwa watuhumiwa hao mahakamani. Hata hivyo, EATV saa moja tumezungumza na mamlaka husika ambao wanahusika kuwafikisha washtakiwa hao mahakamani. Wao wameeleza kuwa hawakuwa na gari la kuwasafirisha, hivyo jitihada za kuwafikisha tarehe inayo zinaendelea. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.